Anza na kusema kwamba major area women needs to trust God. Major area women needs to trust God. Maeneo ambayo wadada wanafaa wamwaminie Mungu kwa maisha yao, na hii ukiwa nayo itakusaidia either umeoleka ama hujaoleka. This one is very important. Tutaanza na Proverbs chapter 3 verse 3 to 4. Itakuwa baraka wakati tunapofanya vile. Amen. Thank you, Jesus. Proverbs chapter 3 verse 3 to 4. Rudi nyuma kidogo. Inasema, let not mercy and truth forsake thee, bind them about thy neck,
Write them upon the table of thine heart.
Verse 4.
So shall thou find favor and good understanding in the sight of God and man.
Amen. So shall thou find favor and good understanding in the sight of God and man. Aha, turudi kwa 3. Rehema na kweli
Zifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
zifarakane nawe, Aha. Amen. Ukiwa na hii ambayo tunaita rehema ama utu na kweli ndani yako, itasaidia sana maisha yako kama mama, kama mdada kwa maisha yako. So these are the major areas that ladies they should take care. Number one, lack of trust. Lack of trust. Lack of trust break many, many relationships. Lack of trust. Suspicion. Ukikaa tu hivi una suspect your partner, you are missing. What you need to do, you need to trust your husband. You need to trust. Hata kama amewahi kukulet down, there are areas that you have to trust. Now when you don't trust, inamaanisha utakuwa na kidonda ya muda mrefu. Wadada wengi wako na ugonjwa ama kidonda ambaye haiponi kwa sababu walikuwa na hali ambayo ama trust ilikuwa broken ama suspicion. Suspicion sijui kwa Kiswahili ni nini? Kushuku. Hakuna kitu mbaya kama mtu akuwe na kitu ya kushuku na mwenye anashukiwa ajue anashukiwa, alafu ikue kenye anashuku sio kitu. Halo, ati mtu anakaa tu hivi anakushuku, anafikiria na anajaza pengo. Hii you need God to help you. These are area ambayo many women, na unajua walikataa leo kuja kimakusudi ndio wasisikie hii area, but I'm here to help you that may the Lord help you. Amen. Na hizi vitu zinaletwa na unforgiveness. Keeping old wound alive prevent healing and intimacy. Wakati uko na ugonjwa ya miaka 5 bado haujepona, hiyo mapenzi na upendo itakosa kuflow. Napenda men. Men huwa wanasahau hata kama walikosea. Memory yetu ni very short.
Rambi yetu ni kidogo, hard disk yetu ni kidogo, tunafikiriaga vitu vingine, si venye mtu anafikiria hivyo. Unajua hii ya leo amen itakuja baadaye, itakuja baadaye. Haleluya! Mimi naomba ukuwe na moyo wa kutrust watu. Ha? Haleluya! Umewahi ona mtu ambaye ama lady ambaye amekuwa abused? Amekuwa abused tena ni kwao. Kila mwanaume ni mshukiwa, kila mtu anaona kwamba huyu ni abuser. No, shetani atakuwa anagonga tu kwa ile kidonda ambayo ilikataa kupona. Leo ninaomba Mungu akuponye moyo wako. Mungu awaponye moyo wenyu katika jina la Yesu. Another area that you need God to help you, tunaita pride, area ya kiburi ama mvurutano ama magombano. Katika Philippians chapter 2 verse 3 to 4, nafikiri hii tumeisoma kwa first service, na ni vizuri tuisome leo, na Bwana ni mwema. Amen. Ninaponya tu roho za watu. Mimi naona watu wagonjwa ni wengi kwa hii nyumba. Aya, twende mtu wa Mungu. Okay.
Look not every man on his own things, but every man also on the things of others.
Aha. Verse, mbona hajaanzia 3? Inasema let nothing be done
through strife or vainglory, but in lowliness of mind, let each esteem other better than themselves.
That is the word. Let each esteem other better than themselves. Ukiwa na kiburi hawezi heshimu mwingine. Sasa ulishakosewa. Sasa kama mama ama kama mke, kuna area fulani ulisema sitakuwa namshughulikia, wacha ajipange. Na hawakukuambia utajipanganga. Wewe unapata nguo zimefuliwa lakini zimekaa kama ya ngamia, lakini kupasiwa ya alishatoka. Siwezi pasia mtu ang'are alafu tena alichogoze. No. Sasa kuna area sasa unajipata mtu wa Mungu hawakukupatia notice na mmenyamaza aje? Unajua mmenyamaza kama washukiwa mpaka hata nikashindwa kuendelea. Sasa unapata mtu wa Mungu, wewe unajipanga, ama ameamua wewe na breakfast hamtapatana, hatapika. Either aliamka mapema ama hakuamka mapema. So wewe either uipike ama ujisoti huko mbele. Kumbe tayari walisema hii area, hii maeneo, wewe na yeye
Hampatani.
Hamtakutana. Ama ulikuwa unabebanga maji unapeleka kwa bafu, wanasema kuanzia leo mtu ajipanga, either ataoga ama ataoga, akae tu hivyo. If you want the relationship to last, kiburi wachana nayo kwa ndoa. Si unaona hakuna amen? Watu ya viburi mpaka kusema amen ni kiburi hiyo. Hiyo inaonyesha side, major side.
Amen.
Hiyo tayari inatosha nitoe pointi 3 hapo. Haleluya. Sema amen. Sema kiburi.
Kiburi.
Hii ni area ambayo wadada wanatakana wakuwe nayo. Unajua kiburi tu inakuanga inatakana ikuwe ya mwanaume. Lakini venye Mungu ametuumba tu tunakuwa tuna hiyo kiburi. Lakini tu tena hatakani tukue nayo, unaona. But the way God has made us, the way God has wired us, Tunakuaga na tuvitu ambayo ya wanaume huwa inakuanga ndani yetu. Lakini sasa when you become a pride woman, huwa ina affect. Inasemekana the beauty of a woman, it is in submission. Urembo wa mwanamke ama wa mke iko katika unyenyekevu, si kwa nguo mpya. Unaweza vaa tu mpya na hata hakuna mtu ana notice kama ni mpya. Na unaweza vaa mtumba na watu waangalie, na hii ulitoa wapi? Because urembo wako uko katika unyenyekevu. Si tuliingia nyumba moja, tukaingia nyumba moja. Tukaingia nyumba moja, tukaangalia venye bibi tu ametuangalia tu hivi. Mam, wageni wakuja. Ha? Sasa hapo hiyo siku ilikuwa mrefu sana. Ilikuwa mrefu. Tayari sisi kama wanaume ama chama ya wanaume inakwambia hapa ni shida, hapa ni shida. Sema usijali na yeye, unajua amekuwa mgonjwa, sasa hana mambo, so wacha nishughulike. Baada ya kushughulika, si unajua unasindikizwagwa, eh? Ambia Mr. Man, wewe una shida, shughulikia hii area. Bwana asifiwe. Ni vizuri kufanya drama kwa ndoa. So important. Vizuri kufanya drama, especially wakati wageni wako. Fanyeni drama kabisa. Kuweni wazuri kabisa. Msifunuane mbele ya watu. Usilete personal issue kwa public. Apply wisdom. Hallelujah. Si useme amen, mtu ya Mungu. Shughulika, jitume, furahi. Sasa ukituletea chai umesukuma hivi, hiyo tunaacha hapo. Bwana asifiwe. Sema amen. Relationship needs inahitaji nini? Intentional time and attention to remain strong. So ndoa inahitaji ama uhusiano wote unahitaji kukusudia. Kama kuna shida, tu deal tu na hiyo shida saa hiyo vile imekuja hivyo, na tuhakikishe kwamba kitu isikolee sana kwa ndoa ama kwa marriage. James chapter 1 verse 19 to 20. Hizi ndio area ambayo wadada wanatakana wajifunze. Wajifunze. Wakuwe na unyenyekevu kupita kiasi. Inasema, therefore, my beloved brethren, let every man
be swift to hear, slow to speak, slow to wrath.
20. For
the wrath of a man worketh not the righteousness of God.
Aha, weka kwa Kiswahili, tuweke yote tu kwa Kiswahili. Inasema kwa Kiswahili, mtu wa Mungu, kama Bwana atanisaidia kusoma, na uende haraka please. Kwa maana
hasira ya mwanadamu.
Hey. Okay.
Hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi.
Yes.
Basi bila mtu na awe mwepesi wa kusikia.
Kila mtu akuwe nini?
Mwepesi wa kusikia.
Aha.
Bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Mwambie usikuwe mwepesi wa kusema.
Usikuwe mwepesi wa kusema.
Na tena usikuwe mwepesi wa nini? Wa kukasirika. Mstari wa 20.
Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Hasira yote ya mwanadamu haitendi haki mbele za Mungu. So tuko namba ngapi? Namba 3, maeneo ambayo ladies they need to work on it or they need to trust God, kwa maana sio rahisi, and control anger.
Hasira ambayo haina inapita kiasi. Umewahi mama amekasirika na vile anachapa mtoto, si Kenya hii, yani ile mesha ametumia kudiscipline huyo mtoto inaonyesha tu sio hiyo. Ai. Anapiga mpaka nauma. Unajua hii si makosa ati amemwaga maziwa, ati unajua hii amezoea mpaka nauma hivi, ujue hii iko source, ana transfer problem. Asi Mungu awasaidie na hasira.
Hallelujah.
Si Mungu awakomboe, si hata awasaidie, awaondoe mahali pale. Si tumeona mpaka wamama saa hii wakikosana bwana yao anapatia watoto wanne wote sumu, ati wacha abaki na permanent nini.
Imagine.
Na anakunywa sumu mpaka yeye, kwani hata ujipendi? Oh, Mungu atukomboe na hasira. Asema ninakombolewa leo.
Ninakombolewa leo.
Inua mkono juu, sema baba yangu, baba yangu.
Baba yangu, baba yangu.
Roho ya hasira.
Roho ya hasira.
Ninakombolewa.
Ninakombolewa Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Hiyo roho ya hasira ndio kuna kuanga na ile harsh words. Yaani mtu anakutupia neno moja, unatafakari, una meditate 2 weeks. Yaani ni mimi kweli. Ai. Yaani unatupiwa moja tu hivi, jembe moja hivi. Nashukuru Brian hujawahi kutana hii kitu. Yaani unatupiwa moja. Unauliza nitahubiri next week. Hey, we, mtu wa Mungu. Ukituona hapa tunakasana, tunakasana. Hivi mpaka udili naye. Sema amen. Ikifika November nitakuwa na 21 years in marriage. Si huyo tu ni expert. Huyo ni many waters has passed under the bridge. Sema amen.
Amen.
Another area, nataka niguze 5 areas ambayo ladies they need to control ama they need to trust God for. Na hii ndio inaleta shida sana. Proverbs 20, chapter 4 verse 23. Hii nimefanya kesi mingi nayo. Okay, Proverbs chapter 4 verse 23. Amen and amen. Hallelujah. Huyu mzee hajafika bado. Proverbs ni Mithali.
Nisome.
Hey, my God. Thank you Jesus. Proverbs. Kama umepata nisomee Maureen, huyu anakaa sana.
Hear ye children. 4:23 nasema. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life.
Huyu jamaa amehang. Saidia yeye huko. Inasema nini? You just read in another version also. My God. Soma tu Maureen. Hiyo point ni mzito sana. Inasema put away
thee a froward mouth, and perverse lips put far from thee.
Verse 23, verse 23. Mandaraba serebo shatalaba.
Thy heart
Keep thy heart
with all diligence, for out of it are the issues of life.
Amen. Ingine inasema guard your heart with all diligence, with all wisdom. Bwana asifiwe.
Amen.
Chunga sana roho yako kuliko vitu vyote ambazo unaweza chunga kwa maisha yako. Number 4, maeneo ambayo unahitaji kuaminia Mungu. Poor boundaries. Poor boundaries. Kama umeolewa, weka mpaka. Either uko kwa kazi Ama hauko kwa kazi. Weka nini? Put a boundaries. Onyesha watu kwamba mimi nimeoleka. Wacha kuonyesha watu ni kama wewe uko tu, you are available.
Amen.
Onyesha watu kwamba you are Mrs. So and so.
Oh yes.
Na mbona mnapumua hivyo mpaka inafika kwa madhabahu? Lazima uonyeshe kwa watu kwamba mimi ni mke wa mtu, na si lazima useme, just put a boundary.
Amen. Hallelujah.
Vile una comment kwa social media inaonyesha kama wewe ni mke wa mtu ambaye si mtu.
Amen.
Mwanaume tu ameandika hapo kikitu na wewe na unaingia yes, na unaanza wewe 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 wewe. Sio kila kitu ya kucomment. Aguza watu ya social media, mwambie si kila kitu ya comment. Na mbona muongei hapa? Kuna vitu inaweza leta shida kwa ndoa kwa sababu tu wewe kiherehere yako na typing kila kitu, hata iko vitu si ya kulike tu, wanaona umesha like, anashangaa kai, hii ni nini ana like, kuna nini? Sasa unaanza kufuatwa. Weka boundaries.
Amen.
Hallelujah. Shamba yote ambayo iko na imewekewa boundaries, ng'ombe huwa haifugwi hapo ndani. Lakini ikiwa tu haina mpaka, hiyo ni uwanja ya kila mtu. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Hata wacha tu kuoleka, hata kuonyesha tu umeokoka, there are comments you are not supposed to comment.
Amen.
Hallelujah. Sema amen.
Amen.
Mimi hakuna siku ile utaniona ati nimeandika ati oh, nina comment. Na comment ati na comment mimi ni Wasifuna, hakuna kitu kama hiyo. Siwezi, because I know my stand. Hallelujah. By the way, mimi ni wa two term. Kwa nini two term? Hapo ndio serikali ya Mungu iko. Mahali serikali. Wakati tutaenda kufanya uamuzi sasa ndio hapo ndio mambo ingine. But saa hii mimi kama kiongozi lazima nikuwe mahali leadership iko. Ai.
Amen.
Sijui hiyo imetokea wapi, but hiyo ni very healthy. Ambia mwenzako weka boundaries. Weka boundaries. Hapana chekesha mwanaume wenyewe na hey, unamwambia hiyo ni point, hiyo ni point, hiyo ni point. Na bwana yako ako pande ile. Hey. Mwanaume ameumbwa na wivu. Si unasikia Mungu ni mwenye wivu. The same to man. Put a boundaries. Oh. Ibada, Mungu anisaidie nikitoka hapa nikuwe sijakosana na mtu. Sema boundaries. Number 5 area ambaye mdada anatakana Mungu amsaidie. Proverbs 21 verse 5. Let's go faster. Proverbs 21 verse 5. My God, my God, my God. Twende mbio, twende mbio, twende mbio. 21 verse 5. Inasema nini? Mwanzo ya nini?
Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu.
Aha.
Bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Ati mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa, yani mtu kiherehere hivi, huelekea katika nini?
Uhitaji.
Katika uhitaji. Financial disagreement. Financial disagreement. Financial disagreement ndio iko kwa nyumba mingi sana. Watu wanapitana, si nilikuachia 5,000.
Na ulipeana na ukasema unataka ya nini hii na hii na hii, unataka ngapi? 4,000, umeacha 5,000, haijatosha. Auelezi juu ya pesa. Ndoa mingi iko na tension because ya this area, kwamba wewe hautoshereki. Alo, appreciate every what? Every given money. Appreciate.
Oh yes. Amen.
Appreciate.
Amen.
Appreciate.
Amen.
Bidii yote ya mzee appreciate.
Oh yes.
Kweli haitoshi, lakini appreciate.
Oh yes.
Na kama haitoshi, huyu tu ndio mzee mwenye uko naye.
Oh yes.
Hakuna mwingine.
Amen.
Nilikuwa naangalia mwanaume juzi hapa hivi amepanda kwa chuma huko juu, huko juu hii booster amepanda juu huko, mwanaume ako huko juu, mtu wa Mungu. Alafu huyo mwanaume agombanishwe ati pesa haitoshi. Kai. Na unajua mwanaume ameenda huko kwa sababu ya family. Mimi mwenyewe hata sijepanda, lakini mguu inatetemeka, niko na phobia eh? Hii. Mwanaume ameenda huko juu, alafu anambia na wewe unanga akili kuwa kama wanaume wengine. Please don't compare men. Appreciate if any little effort ambayo mwanaume anafanya kwa sababu ya family. Hakuna kitu mbaya kama kukua single mother ama mzee akufe, ndio utajua alikuwa anafanya vitu. Ni vizuri ujue saa hii. Ati watu wanajituma huko na wewe ujitumi, we kuwa part ya kujituma pamoja na yeye. Halo, Bwana asifiwe sana. There is a lot of pressure to men, na sisemi wakuwa wazembe, lakini there is a lot of pressure kwa wanaume, na wanaume wana collapse. Men are dying early because of pressure ambayo wanapewa. Wanaume wana prefer aende aoe bibi mwingine na atoke kwa muji akuache wewe. Mungu atusaidie hii area ambazo zinaleta tatanishi kwa maisha yetu and in our relationship. Mungu atusaidie. Ya mwisho nasema spiritual disconnection. Ephesians chapter 4 verse 12. Attach yourself to God. Strengthening the weak area in your relationship through prayers. The Bible says two are better than one. Hakuna vile Mungu atakuletea a perfect man. Analetaga mtu ambaye ana udhaifu so that ukapate kuwa na wakati wa kushughulikia na kutengeneza hiyo ndoa ikapata kusimama. Sema amen. Shida ambayo tuko nayo, wamama wengi waliachana na Mungu, waliachana na Mungu, hawana time na God, hawana time ya prayers, hawana time ya spiritual refreshment. Walishawachana na Mungu, so wanaangalia mume wake ndio amekuwa Mungu wake. Leo niko hapa kuambia kwamba hapana, don't disconnect yourself.
Amen.
Usijitoe kwa mambo ya kiungu, usijitoe kwa mambo ya Mungu.
Amen.
Ukijitoa sasa, shetani ako na nafasi ya kukumaliza katika the relationship ambaye uko. Inasema for the perfecting of the saint, for the
The work of the ministry, for the edifying of the body of Christ.
Amen. Now, spiritual connection. Don't disconnect yourself. When you connect yourself, you are perfecting the saint. Unatia watu wengine moyo. Ah, ametoa.
For the body and the work of the ministry. Kwa kusudi la kuwaimarisha
kamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
hata Sema amen.
Amen.
Asema amen.
Amen.
Connect yourself, connect yourself. Tunaishi kwa generation ambaye wamama hawataki Mungu. Nilikuwa naangalia wadada wenye, unajua mimi nimeshangaa siku hizi. Ati campaign ni wadada siku hizi wanafanya. Kai. Hana mdada anaenda mpaka mbele ya polisi hivi. Anasema, wewe, hey, Jesus. Unajua hiyo ni generation gani? Hiyo ni very serious. Hiyo ni very serious. Bwana asifiwe. Kampeni ya zamani ilikuwa ya wanaume peke yao. But ya saa hii wadada ndio wana campaign sana. So ukijidisconnect kutoka kwa Mungu, kuna mambo mengi ambayo shetani atatake advantage juu ya maisha yako. The office of a woman, spiritual office of a woman. Kuna ofisi ambayo mama ama mwanamke anafaa aoperate ndani yake. Nitaenda kwa haraka. The first office, it is the office of prayer. Ni ofisi ya maombi. It is the office of prayer. Unaona mama ni rahisi alie, inamaanisha spiritually, unajua machozi ni sacrifice. Unajua machozi ni sadaka. Machozi hiyo ile vile Mungu amewaweka kiasi kwamba ni rahisi kubondeka. Now uko na nafasi ya kuomba. First Samuel chapter 1 verse 5, chapter 1 verse 10 kuendelea mpaka 15 inaongea juu ya Hannah. Hannah demonstrate the power of a woman who carries a family and destiny before God in prayers. Hannah alililia Mungu. Hannah alililia Mungu mpaka destiny ya jamii yake alilia akaconceive, alilia akaprogram kukuwa na mighty prophet in the land of Israel. Leo niko hapa kuambia kwamba the ministry of prayer, it is the ministry of women. Hello. Hallelujah. Angalieni hapa, hallelujah. The ministry or the office of prayer, it is the office of women. A praying woman can become a spiritual pillar in her home and community. Mama yeyote ambaye anaomba anakuwaga a very great pillar to the community and to the entire and to the family. Unaona, mzee anaweza kosa hata hajaokoka, lakini ana value prayers. Oh, hallelujah. Ana value prayers. Mi nimeona kuna wazee wajaokoka, lakini anasema mke wangu akiomba najuanga nafaulu. Ana value prayers. Hata anasema niombee na hajaokoka. Lakini sasa wewe uliacha ofisi yako. I'm here to challenge you, go back to your office. Sema amen. It is a ministry ya maombi. It's a pillar to every family. Amen. Sema amen. Na mama akikosa kuomba atasumbua hiyo boma, kwa sababu ana maneno mingi. Hiyo maneno yote inatakana ikuwe prayer point. Anaiweka, anaiweka, anaitupa huko juu. Akirudi anakuwa mama mnyenyekevu. Sema amen. Mama yangu ni mwombezi sana. But nilikuwa naona baba wakikosana, na wewe umeomba wiki hii, unafaa uombe. Na kweli angeomba, tuna amani kwa hiyo boma. Sema amen. The office of a woman, the office of prophecy or prophet. They have a prophetic eye. Wamama wako na kile ambayo wanaonanga ambaye sisi wanaume hatuoni.
Unaweza ona mama tu anakaa hivi anakuambia, na huyo rafiki unatembea naye chungana. Mwambie wewe naye sasa tuchunganaje? Tuchunganaje? Huyu uko asaidiwe. Amen. So hii ni office ambayo inahitajika iangaliwe vizuri sana. Sema amen. Hallelujah. Ukisoma katika the book of Romans chapter 16 verse 1 inaongea juu ya mama ambaye anaitwa Phoebe. Phoebe, no, not that one. That one is another one. Katika Luke chapter 2, Luke chapter 2 verse 36, kuna mama ambaye aliitwa Anna. Anna alikuwa ni mjane wa miaka 7, but alispend many, many years, many, many years in the house of God until she became a prophetess. Sema amen. Hallelujah. So wamama, hii haraka mnakuaga nayo ya kutoka kwa nyumba ya Mungu, Mungu awasaidie. Mungu awasaidie kwa sababu there is a lot in your office. So the office of prophetess or prophesying, it is in you. And this ministry huwa inakuwa accompanied by prayer and fasting. Ukiona wamama wanakula tu, wanakula tu, hawafast, inamaanisha things are fastening. Kuna vitu zinajifunga. Ni kama screw inaendelea kukua fasten, inakazwa, inakazwa, nati inafungwa. Tunaomba kwamba wamama warudi kwa ofisi yao, ofisi ya maombi, ofisi ya fasting. Unawezaje kosa kazi na ukose kukua kwa nyumba ya Bwana? Si ukuja hapa Tuesday moja useme mimi naingia hapa Sami, nitaingia hapa saa 4, nikae hapa tukutane na watu ya 5, nitakuwa tu naomba. Let me tell you, your life and your family will never be the same again. Hallelujah. Sema amen. Naongea na wamama. Sema amen. Another office of women, Romans 16. Let's read this. Romans 16 verse 1 to 2. My God. It is the office of service. It is the office of service. Manda rama seketelebosha. Tuko kwa Romans jameni, 16:1. Hallelujah. Inasema, I commend unto you Phoebe, our sister, which is a servant of the church, which is in where? At what? Sense what? Hiyo Kiingereza imekataa hapo. Sema amen. Now, huyu anaitwa Sister Phoebe. She was a servant. She served in the church, that he receive her in the Lord as becometh a saint, that he assist her in whatsoever business she has need of you, for she has been a success. Huh? Uh-huh. Many of our, yes. Bwana asifiwe. Huyu ni Sister Phoebe. Alitumikia Paul na Paul anamrecommend. Sasa unapata kuona ati kanisa ijooshwa na kuna wamama. This is your office. You need to serve. You need to serve. Hakuna vile tutasema ati Gideons sasa leo ndio wanaosha church. No, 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 no. This is your office. Guza mwenzako mwambie wewe ni Sister Phoebe ama. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Ni mimi nawarudisha kwa ofisi yenu. Nawarudisha kwa ofisi yenu. Spiritual ministry is not only preaching. It is faithful service is also a ministry. When you serve to the house of God, tafuta kitu ya kuserve kwa nyumba ya Bwana. When you serve, it is a ministry to the Lord. It is a ministry to the Lord. Ninaona kuna watu ambao huwa wananiserve, watu ya protocol wanaserve. Si ati mke wangu serve, but it is a ministry to the Lord.
Huwa inasaidia na Bwana ni mwaminifu. Another ministry ambayo wamama wanatakana wakuwe naye, it is the office of intercession for the family. Intercession is different from prayers. Intercession, it is in season and out of season. Maombi inaweza fanywa mara moja kwa muda, lakini intercession ni mtu ambaye ako full time in that office, huduma ya kuomba. 2 Timothy chapter 1 verse 5 inaongea juu ya Lois, inaongea juu ya Eunice, the way they influence their grandson and their son Timothy. Hallelujah. Timothy alikuwa mhubiri kwa sababu ya nyanya yake Lois na mama yake Eunice. They devoted themselves in prayer. Hawa walikuwa watu wa maana sana katika huduma ya Paulo. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Hallelujah. We can affect our generation through the office of intercession as we pray for the family. Wakati tunaongea juu ya intercession ni kwamba unaachana na familia yako, unaombea ya mtu mwingine. That is to intercede. Yani you have stand at the gap. Umesimama kwa niaba. But prayers, you pray for yourself, you pray for your family, unaombea jamii yako. Lakini intercessor hananga faida ya hiyo maombi. Anasikia aombee ndoa za kimilili, anasikia aombee walio katika nyumba ya Bwana. Sema amen. I receive it in the name of Jesus. Nataka nimalize Acts chapter 18 verse 26. Kuna dada ambaye anaitwa Priscilla. Priscilla huyu naye alikuwa anasaidia Apostle Apollos, anaitwa Apollos, the office of encouragement. Wadada wanatakana watiane moyo, na ndio unaona, ndio mume apate breakthrough inategemea pia vile anatiwa moyo. Haleluya! Encourage your husband. Nguvu inaweza kuwa imeisha, anaweza kuwa amepitia mambo mengi, but you should know that your office, it is the office of encouragement. Ni ofisi ya kutia moyo. Na mimi ninaomba wamama kwa hii church mtutie moyo, encourage us, mtutie moyo, kwa sababu hiyo ni ofisi yenyu, msituvunje moyo. Encourage your children. Baba atasema mimi nalipa school fees na mnacheza na masomo. Kazi ya mama ni kuencourage watoto wake, kuambie unaona hii utaweza. Sisi hatuna maneno ya kuencourage, sisi ni pesa tu tunatoaga. We know that language. Na ukiona tume encourage, haki tumejaribu. Kwa hiyo tunanga maneno mingi tatu tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Umewahi ona mwanaume anaenda kutia mwanaume mwenzake ambaye amefiwa? Jikaze tu mwana. Jikaze tu. Tuko na wewe. Hakuna, hatujui kuencourage, tuko na wewe kivi vitu gani? Wamama wanajua, they know their office. Na leo mimi nainua the office of encouragement. Tunavunja ile another office of discouragement. Wanavunja watu moyo, amevunjika, nimevunjika. We need to raise that altar, that office ya encouragement. Inasema nini? Aha, tusome hiyo. Tusome, and he began to speak boldly in the synagogue, whom when Aquila and Priscilla had heard, they took him unto them and expounded unto him the way of God more perfectly. Oh my God. Tunaomba hawa wamama, spirit ya Priscilla na Aquila ikapate kushuka ndani yenu. The office of encouragement. Tia mtu moyo. Tia mtu moyo. Bwana asifiwe. Tia mama mwingine moyo. Hii tu ni mapito, utatokea. Hata yangu ilikuwa mbaya kuliko yako. Na sasa hiyo ona vile tunashikana mkono. It is an office of encouragement.
Haleluya, haleluya, haleluya! Hii ndio huduma tumekosa hapa. Tumekuwa na huduma ya kuvunja watu moyo, na sisi ni ambaye ni wadada busy za wa office. Nilikuwa nasoma nikagundua kwamba women, they have greater ministry than men. Nilikuwa nasoma nikasema, wow, kumbe tu wako na huduma mingi hivi. Another office, the last office, the office of kingdom influence. Wadada, you are not exercising your influence well. Esther chapter 4 verse 14. Kenye ilifanya Adam akule ile tunda ni Adam kweli. Unajua kabla Eve aumbwe, Adam alikuwa kwa hiyo garden for 30 years. Hello? He was there for 30 years. Na hakukuwa venye aliambiwa hii usikule, hii uache, alikaa tu hivyo. But wakati Eve alipokuja na yeye ndiye amekuja juzi, amekuja juzi, anamwambia, wow, my husband, hii matunda umekaa hapa hii miaka yote hujawahi onja hii, ebu test hii. Influence. Jamaa akaonja, ukaumana. Influence, it is the office of influence. Wanaume, wadada wenye wako hapa wakitumia their influence well, their husband will be here. If they can exercise their influence well, we shall turn this Kimilili upside down. Asema, I am a woman of influence. You need to exercise your influence well. The kingdom influence. Angalia Esther venye alifanya. Esther chapter 4 verse 14. Oh my God, inasema, for if thou together holdest thy peace at this time, then shall their enlargement and deliverance arise to the Jew from another place. But thou and thy father's house shall be destroyed. And whom knoweth where thou art come to the kingdom for such a time as this. Huyo ni mjomba wake anamwongelesha Esther, Mordekai anamwambia ukinyamaza na uko kwa office of the influence, hatujui venye kutaenda, nyumba yenyu itaharibika na hata wewe utaisha siku moja, lakini hatujui kama Mungu alikuinua kwa hii office ya queen so that you may change the story. Hawa juu walikuwa wauawe wote, but through the influence of Esther in her position, my God, Haman alinyongwa. Hallelujah. Mambo yalibadilika. Women, they have influence. They can influence anybody. Hallelujah. Umewahi ona mwanaume ako kwa landi moja, sema landi. Nyumba kumi, sema nyumba kumi. Sema mlolongo. Sasa nyumba ya huyu mzee ni namba 2, sema namba 2. Barabara ni huko, anakuja na hii nyumba ni hapa namba 2. Alafu kuna namba 3. Alafu kuna namba 4. Alafu kuna namba 13. Unaona mzee anasahau hii nyumba yake. Na unaona ako na towel anaenda kuoga. Anatokea kwa nyumba namba 13, alishasahau kwake kabisa. Sema influence. Sasa unashangaa huyu mzee si alikuanga kwa ndio mwenye namba, ndio alikuwa analipanga nyumba namba 2, ilikuwaje akuwe namba 13 huko hivyo? Influence. Hawa ni watu wa ushawishi. Kenye ilifanya mtu anaitwa John the Baptist kichwa iende ni nini? Influence of a lady. Kakacheza, kakacheza mbele ya Herode, kakacheza, sikio kalikuwa kameamua. Kakacheza, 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 kakainama, kakachapa somersault, kakarudi hivi.
Mfalme akainua bakora yake juu, akamwambia, "Young lady, ni nini unataka? Sema hata kama ni nusu ya ufalme wangu." Akasema, "King, wacha niende niulize mama yake." Na mama yake alikuwa ni mchawi. Akasema, "Mam, nimeambiwa niulize chochote kwa maana ya kudansa." Akasema, "Hiyo ni rahisi, enda na hii besheni, mwambie nataka kichwa ya John the Baptist." Mfalme hakuwa na neno lingine, alishakula kiapo. John the Baptist kichwa ikakatwa, mtoto akapeleka kichwa, sijui alienda kufanyia nini. He died because ya influence of a single lady. When you exercise your influence well. Umewahi watu wanaacha duka ya mwanaume wanaenda ya mdada? Tunajua huyu mama huwa ni customer yangu. Kwa sababu gani? Ile maneno unajua si tukiserve, nini ingine? Nini ingine? Okay. Ndio hiyo sawa. Wamama waendagi hivyo when they serve in business. Unajua hii, acha nitumie mchele. Unajua hii mchele ni tofauti na zingine. Unajua hii ni ya Mwea. Hii huwa inaenda inafu. Atuacha nipelekee mke wangu. Huyo mtu atakuwa anakujaga tu hapo hapo because your influence. Exercise your kingdom influence well. Sema amen. This is the office of the women. Amen. Unaweza badilisha mwanaume mlevi aokoke, aache pombe. You have that capacity. You have that influence to change a man. Mimi naonaga mtu ameoa kwetu, ndugu yangu ananisahau kwa sababu ya bibi yake. Wewe unasema nini? Influence, influence, kingdom influence. Sema kingdom influence. Yaani kwa ufupi, mnabeba marashi ya uvuto wa kubadilisha vitu. You can change anything. Unaweza fanya mtu mwenda wazimu akuwe normal. Unaweza badilisha destiny ya mtoto ambaye hakuwa akuwe mtu, akuwe mtu. Mko na power ya kubadilisha, mko na power ya kubadilisha huduma hii ifike mahali tunataka ifike. Sema amen. Haleluya. Simama kwa miguu yako, ambia tu Bwana asante. Father, we thank you. We bless your name. Ambia Bwana akusaidie kwa area ambayo Bwana unahitaji msaada wake. Father, we thank you. We bless your name. We give you all the glory. Just raise your hand before the Lord. Raparosia laba. Rapalosia laba. Rapazeketelebosha. My God, my God.